Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Una habari kwamba ndoa yangu imevunjika kwa sababu yako wewe. Una habari kwamba familia yangu imesambaratika kwa sababu yako wewe.
Hicho ndo ulichokuwa umekiacha. Kwamba to start fresh, lakini usianze kuniambia kwamba sijui uongo, sijui Ethan, sijui wewe ulinivuruga, mimi nilikuvuruga. Kwa hiyo tulivurugana.
Labda mmewahi kuwa kwenye mahusiano, niambie, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita.
No, no. Hapana, hilo halijawahi kutokea na lingesha tokea toka tu siku ile nilivyofahamu kwamba yule ni mtoto wako. Ningesha kwambia.
We binti, una matatizo gani? Unahitaji nini kwangu?
Robert.
Unataka roho yangu?
Robert. Mimi nimerudi tena.
Umerudi kufuata nini?
Robert, please. Naomba basi nisikilize. Robert, naomba nisikilize. Please. Please, Robert. Mwenzi Robert, nimekaa, nimetafakari. Nimeona siwezi kuishi bila wewe mimi. Robert, wewe ndo mtu peke yake ambaye wewe unaniweza. Wewe ndo unayenifahamu. Robert, kumbuka tumetoka wapi? Tumetoka tangu enzi zile, sasa hivi ona mimi ninavyoteseka. Naishije mimi bila wewe? Nimegundua Robert, wewe ndo mtu mzima peke yake ambaye unaweza ukanilea. Yaani Robert.
Brenda, Brenda nisikilize.
Robert, please.
Hasara uliyosababisha kwangu ni kubwa Brenda. Mimi nakusikiliza kwa kipi?
Naomba, niko chini ya miguu yako Robert, nimejifunza, maisha yamenipiga mimi kwa mara nyingine tena. Siwezi kuishi mimi, naishije sasa hivi? Nimeona bora nije tu kwako Robert tena please. Sasa hivi nimebadilika, sio Brenda unayemjua. Nitaishije mimi mtaani? Nachekwa mimi sasa hivi, naishi kama ndege sijui, yani sina hata pa kukaa.
Umeyataka mwenyewe hayo maisha Brenda, umeyataka mwenyewe. Mimi nilikuchukua nikakuweka mahala ambapo unakula maisha, ninakupa kila kitu, ninakupatia kila unachotaka, lakini ukaniona mimi ni mpumbavu.
Ndio maana
Sasa umerudi tena Brenda kwangu, umerudi na kipi kipya? Una lipi jipya kwangu?
Brenda sio yule wa zamani Robert, naomba nipe chance sasa hivi, nitaitumia nafasi yangu tena vizuri. Niko tayari kwa sharti lolote lile na sina. Robert, wewe peke yako ndio ambaye unanifahamu. Robert, nimegundua ni mtu mzima ambaye unaweza ukakaa na mimi. Tayari nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Nahitaji mwanaume wa kufanya na mimi nionekane mtu kwenye watu. Nimeishi maisha kama ndege, nimechoka Robert, nahitaji kutulia mimi sasa hivi, nataka kuwa mke. Niko tayari Robert kwa masharti yoyote. Please.
Kijana
Sasa Brenda, huu ni mume wako.
Kijana nisikilize. Naheshimu sana namba inayoitwa 40. Naheshimu vitu viwili hapa duniani, namba inayoitwa 40 na rangi nyekundu. Mtoto akizaliwa akifikisha siku 40 anafanyiwa sherehe. Mtu akifa, binadamu akifa akifikisha siku 40 anafanyiwa hitima. Na mwizi akitimiza siku 40 hana lingine zaidi ya mauti. Sasa wewe unakwenda kufa. Brenda, nitakuchinja Brenda, nitakuchinja. Mimi nakupa huduma na wewe unakwenda kuhudumia. Umemficha wapi? Nitakuja kukupasua Brenda, nitakuchinja mimi. Unataka kuniingiza kwenye hatia bila kukusudia.
Robert, please. Please Robert, please. Robert, naomba unisikilize. Siwezi kuishi mimi. Maisha yameshakuwa magumu mimi kwangu sasa hivi. Robert, please.
Hivi unajua Brenda, mimi stress sitaki. Ndio maana nimekuja kupumzika huku, nimekaa na pekua pekua vitabu vyangu vya kisheria, nafanya mambo yangu taratibu, sitaki tena stress Brenda.
Na kuahidi sitakupa stress kabisa kabisa tena kuanzia sasa hivi.
Kwa nini? Uliniomba nafasi nikakupa. Nikadhani ungefanya kitu kama binti mwenye akili, uliyesoma, unayejielewa, lakini ukayachezea maisha. Hivi unafahamu kuwa bahati haiji mara mbili?
Please, Robert, naomba ya kwangu irudi mara mbili. Niko tayari kabisa sasa hivi, niko chini ya miguu yako, niko tayari kufanya chochote kile. Nimebadilika Robert, sio yule wa zamani tena, nimeshakuwa mkubwa. Kumbuka kipindi kile nilikuwa na miaka mingapi? Sasa hivi tayari nimeongezeka hata miaka Robert, please.
Miaka imeongezeka. Je, akili imeongezeka?
Nimekuwa mtu mzima Robert, ndio maana nimeona wewe peke yake, siwezi kuishi bila wewe. Wengine wote naona walikuwa kama wananitumia.
Kwa hiyo ulikuwa unaniona mimi mjinga wakati nakulea eh?
Hapana Robert, hapana. Yaani wewe ndio mwanaume peke yake ambaye nahisi unanijua na unajua weakness zangu, unaweza ukanibeba. Nakumbuka kweli umenibeba, umenifadhili, lakini kuna wengine walikuwa wananitumia. Robert, wewe peke yako please.
Nimelose kila kitu kwa sababu yako Brenda. Nimelose kila kitu.
Robert, mimi naomba.
Nimepoteza mambo mengi kwa sababu yako. Leo hii naweza kukurudishaje kwenye himaya yangu Brenda ikiwa bado unarukaruka tu?
Robert, nimeacha kurukaruka mimi, naomba nipe nafasi nyingine please.
Embu simama kwanza. Simama, simama kwanza. Simama na uache kulia kwa sababu sina utaratibu wa kumbembeleza mtu akisha nikera kwenye kilele ambacho siwezi tena kusamehe. Lakini sasa
Robert,
nayaogopa maandiko. Simama, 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 simama.
Robert,
Tunaamriwa tusamehe mara 7 70, lakini ni kila nikifikiria kukusamehe Brenda mimi sipati picha.
Robert, naomba nisamehe mimi.
Na kusameheje? Hebu simama bwana, simama. Simama, simama, simama. Simama.
Robert, please, please. Niko tayari mimi kwa masharti yote Robert, mimi ni mwenzako.
Nisikiliza, nisikilize Brenda nikwambie. Nisikilize basi nikwambie. Umenisumbua sana Brenda. Umefanya kila kitu ulichoweza kufanya kwa ajili ya kuvuruga, sijui kama ulijua au ndio ulikuwa mpango wako, lakini sasa
Robert, ujana mimi ulikuwa unanisumbua, nilikuwa nashawishiwa tu.
nisikilize. Unataka kurudi kwenye himaya yangu? Unataka kurudi? Simama unisikilize.
Robert, please.
Nisikilize. Kama kweli umebadilika, kama kweli umebadilika na huwezi kuusumbua tena moyo wangu, huwezi kunipa tena stress,
Robert, nimebadilika. Nimebadilika. Robert, mimi mwingine kabisa, mimi mpya.
nataka unithibitishie kwamba mimi nimebadilika.
Robert, utakachosema chochote mimi niko tayari.
Sawa.
Niko tayari.
Kuanzia sasa nataka nione umeachana na ile mirukoruko yako, michepuko yako yote, michepuko yako yote.
Robert, simu hizi hapa. Chukua, nibadilishe lani, weka lani unazotaka mwenyewe. Afu ndo nirudishie simu. Mimi niko tayari, sitaki tena yale mambo. Chukua hizo simu mpaka uweke lani ndo nirudishie. Mimi sasa hivi sitaki tena.
Laini mpya niweke humu, niweke laini mpya humu.
Weka lani mpya. Yes, unaotaka wewe na usajili wewe. Mimi niko tayari.
Hilo la kwanza. La pili, nahitaji utulivu, na ili nipate utulivu lazima nikutandike ndoa. Uko tayari? Usiniguse kabla ya kukubali, usiniguse kabla ya kukubali, usiniguse, usiniguse Brenda.
You did. So right now you're more relaxed than ulivyokuwa last time. And I feel this is the right time to talk to you. Swali tu ili nauliza manake sijaelewa mpaka saa hizi. Hivi Diana, kwa nini unamchukia mamako?
Yaani nimejua sijui una kitu gani kikubwa unataka kuniambia cha maana.
No, for real. Hii ni issue ambayo inanisumbua na ningependa tu kujua nini ilitokea Ama mlikosana kwa nini? Ama what happened actually?
Louis, siku yangu ya leo ni nzuri sana, naomba usiivuruge. Sawa? Okay, ni hivi. Hata sijui nianzie wapi. Okay. Alinitelekeza nikiwa mtoto mchanga. Sidhani hata kama nilikuwa nina mwezi au hata na sijui hata nilikuwa na umri gani wakati ananitelekeza. Sio, unanielewa?
Yeah.
Na sitaki kujua ni kwa nini na kwa sababu gani iliyomfanya mpaka mimi akanitelekeza bado mdogo. Kwa sababu kumwacha mtoto akiwa mdogo kama yeye alivyoniacha, sidhani kama kuna excuse yoyote ambayo utasema mtu akakuelewa. Hivyo yani.
Lakini unajua kiwowote bado ni mamako. Dana. Simsamehe tu mamako.
Na wewe unataka kuniharibia siku yangu. Sawa. Hujui chochote wala hujui vitu gani ambavyo mimi nime experience kwenye maisha yangu mpaka hapa nafika. Flow tu mtu nije from nowhere nimsamehe.
D. D. D.
Brenda!
Nakuja.
Njoo bwana, chakula kitapoa hiki alafu utasema sijui kupika mimi.
Kondo umepika leo?
Hivi ndio nimepika leo, nimekaa mwenyewe jikoni nimepika ili mtoto ule.
Ndio maana hujaniamsha.
Niliona nikikuamsha nitakusumbua. Na niingie mwenyewe jikoni nikorofishe mara moja.
Naomba.
Sasa nina kaujuzi ujuzi kidogo na
Hapo umepika mpaka umejipika.
we.
Ngoja nionje.
Nakwambia jasho limenitoka jikoni huko nahangaika. Hebu onja kwanza.
Mapishi ya bebi. Kwanza. Sasa mbona umeniwekea kingi?
Ah, nimeweka kidogo Brenda. Hicho nacho ni kingi jamani.
Kwa hiyo kama mimi niko kwenye diet.
Najua sasa hicho na cha kwangu kipi kingi.
Hata sikimaliza utanisaidia.
Basi hamna neno.
Umetia nini kwenye nyama?
Giligilani. Alafu nimeweka, yani nimeweka kitunguu saumu nini, nimejitahidi kufanya fanya ili upende. Umekipenda?
Yaani sana. Aliyekufundisha nani huu mchezo?
Ah, si wakati ule kweli.
Maana mambo yangu haya.
Wakati ule unanipikia ukiweka yale makorombwezo yako, basi mimi nilikuwa nakuibia tu kidogo kidogo.
Ni hatari.
Ah, karibu. Na kuna wine kidogo hapa. Yes. Nini?
Kwa hiyo ndo kupishi.
Ndio maana nikapika ili ule ufurahi na ufurahie kila kilichomo humo. Hiyo umefurahia?
Bana.
Right. Ilete.
Bwana.
Sasa nikwambie kitu. Lete mkono huu hapa. Sasa mbona unacheka?
Nafurahi.
Eh?
Nafurahi. Umeniweza leo.
Ah, mimi na yani hii ndio kofuli. Sawa.
Solex.
Sole.
I'm sorry.
Ooh. Ah.
I'm so happy.
I love you.
Oh. Sorry.
Oh.
Leo umeniweza.
Ah, lazima nifanye vitu kama hivyo ili nini ujue. Shika hii. Nimefanya vitu kama hivyo ili uwe wangu wa maisha wa milele. Sina wasiwasi tena wala hofu.
Sasa
Hakuna siku ambayo inatakiwa wewe either uchelewe kuingia ndani ya nyumba au usilale ndani ya nyumba. Haitakiwi kuanzia leo.
basi twende kanisani tukafunga sasa hivi.
Come on. Ndoa.
Eh.
Wow.
Kama ni kweli mnayoyasema,
Naam.
mmedhamiria kutoka moyoni, basi ni jambo jema.
Sawa sawa.
Kwanza ni jambo ambalo linampendeza Mungu kuona kwamba wawili ambao mnatamani kuungana muwe kitu kimoja, mmeamua msogee mbele za Mungu. Najua wapo wengi tu ambao wanafanya hivyo huko mtaani, wanakuwa na mahusiano mwanamke na mwanamume, wanashindwa kutambua kwamba ili liwezekane, ili litambulike, ili uheshimike katika familia ile ya mume au ya mke, lazima uende ukafunge hiyo ndoa kanisani au kwenye dini ya ile imani ambayo unayo.
Sawa.
Amen.
Amen.
Lakini niseme tu jambo moja. Nyinyi wote wawili mmeshakubali kwamba mmeacha yale yote ya kidunia?
Kiufupi baba mchungaji, tuna historia ndefu ya mahusiano Kiosi. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya kuona tumeishi katika hali hiyo ya kuto kumshirikisha Mungu katika mambo yetu, tukaona huu ni wakati sahihi sasa kufanya hilo. Kwa hiyo tumeamua kutoka ndani ya mioyo yetu kabisa. Binafsi nimeamua hivyo mchungaji. Naam.
Na wewe Brenda, umedhamiria kweli kutoka moyoni kuyaacha yale yote ambayo ulikuwa unayafanya huko duniani na kuamua kumrudia Mungu?
Mimi nimeamua kwa sababu mpenda. Kwa sababu nampenda, kwa hiyo nimeamua kuanza maisha mapya.
Okay.
Nimeamua kuishi na mtu ninayempenda.
Oh. Na iwe hivyo.
Kwa hiyo nimerudi kundini.
Na iwe hivyo. Kama ni kweli inatoka moyoni mwako, na iwe hivyo. Amen.
Amen.
Basi mimi niseme tu jambo moja. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Usione ndoa za watu wameishi kwa miaka mingi ukaamini kwamba ndoa ni kitu cha mteremko tu, kwamba ukiingia hakuna changamoto. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Unakwenda kuanzisha maisha mapya na familia mpya. Utakutana na mawifi kule, Utakutana na makaka, mashangazi, ambao hukuwahi kuishi nao, ndio kwanza unakwenda kujenga familia mpya.
Amen. Amen.
Usione watu wamefikia sehemu wameishi kwenye ndoa zao kwa miaka mingi sana ukaona kwamba ni jambo jepesi. Jepesi tu. Wamepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji hekima. Ndoa inahitaji upendo.
Amen.
Upendo kwa huyo mumeo, lakini na wewe mume upendo kwa huyo mkeo.
Amen.
Lakini pia kati yenu upendo kwa familia, kwa maana ya wazazi wa pande zote mbili.
Amen.
Upande wa mume na upande wa mke. Nimesema haya kwa sababu ndoa inahitaji upendo. Ndoa inahitaji amani. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka niseme kwenu, mumche Mungu. Kumcha Mungu ndio kinga kubwa ya jambo lote tulokuwa tukilizungumzia hapa. Mungu unamtanguliza mbele kwa kila jambo.
Amen.
Ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, hautafungua mlango wa shetani kuingiza mkono wake kujaribu kuiteteresha ndoa yenu. Amen.
Amen. Samahani baba mchungaji.
Bila samahani.
Mnafahamiana kidogo na mchumba wangu?
Brenda.
Yes, baba mchungaji.
Sijui, labda yeye aseme.
Of course, yes. Kabla ya kuanza ofisi ni kufanya kazi kwenye ofisi yako, tulisha kufanya kazi zamani sana.
Aha.
Yes.
Okay.
Zamani sana. Kabla hatajakuwa baba mchungaji.
Aha.
Amekuwa mtumishi mwema kwa sasa, naona sasa ameamua kurudi kwa Bwana.
Na anasali kanisani kwako?
Alishaniambia kwamba ataanza kusali hapa. Kwa hiyo naamini ataanza kusali. Na wewe nataka umuhimize yeye asali.
Sawa. Wote tutakuwa tukisali hapa baba mchungaji.
Kama nilivyosema mwanzo.
Naam.
Usifungue mlango shetani akaingiza mkono wake.
Amen.
Ndoa inatakiwa iwe imara, na uimara wa ndoa ni uimara wa baba.
Amen.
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 Ukiwa imara wewe, ndoa yako itakuwa imara.
Naam.
Na wewe Brenda pia ukiwa imara, ndoa yako itakuwa imara.
Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anatunza ndoa yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sasa wewe inabidi uitafute hekima ilipo.
Sio mimi na shida na Diana, lakini kuna jambo tu kidogo sikupendelea. Na nimeona nikutafute kwa heshima yako kama mamangu, nije nikae na wewe niongee na wewe kuhusu hili jambo.
Kukupa muda wote uliojieleza na hizo drama zako zote ulizoniwekea hapo zinanitosha. Fanya uende.